Mimi nimekaa hapa, kitu kinachonishangaza ni kitu kimoja kikubwa sana. Zamani nilikuwa najiuliza, AFCON mwaka jana wamechaguliwa waamuzi 90 katika Afrika. Tanzania hamna hata mmoja. Nikashangaa kwa nini watu mbona wana kadi za FIFA. Sasa kwani hakuchaguliwa hata mmoja? Unaona, nilishangaa sana kitu hicho. Sasa hivi ndo nimepata jibu. Unaona, kumbe sisi hatufai, hata Afrika yote inatujua kama sisi Tanzania hatufai kuwa katika urefali wala katika ulainzimeni. Tunabebana tu wenyewe kwa wenyewe, lakini katika huko juu hatueleweki, hatuthaminiwi. Na ukiangalia kweli AFCON watu 90, marefali na waamuzi Mtanzania hayupo hata mmoja. Jibu sasa ndo linaonekana. Tusicheze mpira namna hiyo. Inakuwa hata maana ya derby hatuijui maana yake nini derby. Tunaiangusha derby yetu. Sisi ndio tunajaza uwanja, wanachama wa Simba na Yanga na wapenzi, na sisi ndio tunaleta hela na tunaleta pesa na kila kitu. Sasa tukifanya hivi tutaendelea vipi? Watu wa Simba watakuwa hawaji mpirani kama mnavyotaka. Watakuja wachache, wawili, watatu, ndio mtakuwa mmefanya nini? EF inaweza kujaza nini? Kujaza mamilioni ya pesa. Kama juzi tuliingia karibuni watu milioni 60. Unaona? Lakini sasa nchi hii tunaipeleka wapi? Tunachukua siasa tunaleta katika michezo. Hii ndio tabu. Unaona? Watu wamesoma, wameenda shule, lakini wanafanya mambo kama vile shule hawajaenda. Yanga nini? Mawaziri nini? Wote si wasomi tu kama watu wengine, wakitoka wao wanaweza kuingia watu wengine. Tunachotaka sisi mpira. Wasiweke ubinafsi. Mpira uwe chombo cha mtu yeyote, kwa sababu mtoto anapozaliwa sasa hivi ukimwambia Yanga ndio kila siku inachukua ubingwa basi Simba tena inakuwa hawana wapenzi, kwa sababu wale sisi tuliozeeka tutakufa, watakuja vijana na watakuja watoto. Sasa mwishoni utakuta hatujazi uwanja tena kwamba nusu kwa nusu, itakuwa Simba nini theluthi moja, Yanga theluthi tatu. Sasa tutakuwa tumefanya nini? Tunaomba sasa TFF wa binafsi sana na sio watu wazuri, kwa sababu hawana msimamo, wanayumba. Unaona, hawakukaa kama TFF. Mbona wamepita pale viongozi wengi, marais wengi, wakina Leodegar Tenga wamepita pale na wamecheza mpira katika Yanga, mbona hawakuwa hivyo? Simba anashinda na Yanga anashinda, wache wacheze kusudi wapenzi tupate wengi na pesa tupate nyingi na kila kitu tupate wengi. Wache wacheze mpira, anayefungwa hataki kaa nyumbani anajua kweli jana nimefungwa. Simba na Yanga wanafungana kila siku. Tushawafunga goli 6 na wao washatufunga goli 5. Zamani Simba na Yanga walikuwa wanazikana. Sasa hivi wamekuja watu yani kutoka wapi sijui huko hata hawaeleweki. Simba wanaifanya kama kitu gani na Yanga wanaifanya sijui kama kitu gani, mpaka wanachama wapenzi wamekuwa kama maadui sasa hivi. Hatutaki kuwa kama maadui jamani, tunataka tuwe kama ndugu, na upinzani ulete tija. Ukifungwa Yanga unakubali umefungwa, ukifungwa Simba unakubali umefungwa. Mnaenda kwa marefali kuwaonga ndio iwe nini? Hiyo inakuwa dhamiri ya mtu mmoja. Sikubali kama Watanzania au waandishi wa habari hapa, mpaka watoto wenu mnaozalia wanakuuliza. Mimi na mjukuu wangu pale nyumbani, ukija tu mgeni anakuuliza shikamo we Simba Yanga. Unaona? Akisema mimi Yanga, kama Yanga basi bibi unamuona huyu mtu mbaya, huyu Yanga. Sasa isifikie vile mpaka mtoto mdogo amuone Yanga mtu mbaya au amuone Simba mtu mbaya. Tuwajenge mpaka familia zetu. Asanteni.